Leo nitumie nafasi hii kuwapongeza sana SIDO. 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 Huko kote nilikopita huko nikiuliza mradi huu nani amekuwezesha? SIDO. Taaluma hii umeipata wapi? SIDO. Kila nikiuliza SIDO. Kwa kweli naomba niwapongeze sana SIDO toka Viwanda Biashara kwa kazi mzuri mlioifanya ya kuwaelimisha wajasiriamali wetu na kuhakikisha pamoja na elimu lakini wanamalizia kwa kuanzishia miradi. Hongera sana SIDO, popote tuwapigie makofi SIDO. SIDO mmeonyesha mfano mzuri wa kuwapa elimu wajasiriamali, lakini mnaishia kuwapa na mitaji na kusimamia. Na nimeona kazi yenu mzuri na bidhaa zinazozalishwa. Sasa hatua inayokwenda ni ile niliyoiagiza hapa, bidhaa hiyo lazima ibandikwe karatasi inayoonyesha kwamba hii imetengenezwa Tanzania. Nimeona bidhaa nyingine waweka na bendera vizuri, wewe weka tu na bendera hiyo, lakini bado sisitiza na Tanzania ili wahusishe Tanzania na bendera, wajue kama bendera hiyo ni ya Tanzania. Bendera ziko nyingi zinafanana fanana kwa rangi. Na sasa SIDO, wengine muige kutoka SIDO wanavyofanya kuelimisha wananchi. Hayo ndio malengo yetu. Nataka niwaambie, nchi ya China ilijitangaza duniani kote, kila kitu chao waliandika made in China. Kila walichotengeneza walikuwa wanaandika made in China, hata kisu made in China, hata majani hiyo product of China. Spoko walikuwa wanaandika spoko ile made in China, na ikajulikana sana duniani kote. Ili mradi wa Tanzania tumeamua kuitangaza nchi yetu, kutangaza fursa za nchi yetu. Nataka niwaagize sasa watu wa uwezeshaji mnaowahudumia wajasiriamali wadogo, waelekezeni kuandika bidhaa hiyo imetengenezwa Tanzania. Najua itakuwa imetengenezwa Hanang, andika hapo kampuni hii iko Hanang, sanduku la barua hilo Manyara, lakini chini huku mwisho kabisa wa karatasi andika a product of Tanzania, au imetengenezwa Tanzania au namna yote, lakini Tanzania ipate heshima yake. Kama mtu ananunua anaenda nayo huko nyumbani kwake, ajue kwamba hii ni ya Tanzania. Au watalii wanaokuja akinunua, akienda wakati wote akiona chini pale hii imetengenezwa Tanzania. Hayo ndio sasa nafasi nyingine ya kutangaza bidhaa zetu na kulitangaza taifa letu. Tufanye hilo na tuzingatie wajasiriamali wote. Wajasiriamali tunawasisitiza leo, serikali yenu imetafuta fursa za maeneo yenyewe kufanyia kazi. Kama unafanya biashara kama malishe, baba lishe, unauza vinywaji, lakini pia unatengeneza bidhaa, maeneo yako mengi. Na sisi tunaringia sana miradi yetu mikubwa tunayoijenga ambayo inapata pia fursa ya wajasiriamali kwenda kupeleka bidhaa na zinanunuliwa na walioko huko. Mradi kama bwawa la umeme, watu wa mkoa wa Morogoro wana fursa ya kutoa huduma pale, wanapata fedha. Reli ya kati ambayo inaenda mpaka Mwanza, Kigoma na kule Mpanda, tunajenga kwa kiwango cha standard gauge. Wananchi waliofikiwa maeneo ya ujenzi, hata wewe ukiamua kwenda kule, anzisha biashara yako kando kando ya reli, wale wanaotoa huduma watahitaji kupata huduma kutoka kwako. Na tunaendelea, tumefufua reli yetu Arusha Dar es Salaam kupitia Moshi Segera. Hilo treni linapopita katika vituo hivyo unaweza kufanya biashara. Hizo zote ni fursa. Ndio kwa sababu serikali inaanzisha miradi mingi maeneo mbalimbali. Pale ambako pana mradi unaendelea, nenda katafute fursa, fanya biashara nao. Haya malengo tunataka tuone Watanzania mkinufaika.